Mungu ni mwema na kila wakati. Shetani ni mwongo kila wakati na kila wakati. Shetani mwongo. Niseme ya kwamba asante kwa kukaribishwa kwa kanisa Bishop, na tuseme Mungu ni vizuri kuabudiwa kwanza, lakini pia madhabahu na Mungu hawachezei. Mahali serikali ya Ruto ilikosa, kama Kaini vile alikosea Mungu, ni kupeleka sadaka ya wizi kanisani. Ukipeleka sadaka ya wizi kanisani utakataliwa vile Kaini alikataliwa na Mungu, na hiyo sadaka itakataliwa. Kwa hiyo hiyo tunaleta kwa kanisa ni ile Mungu ametubariki nayo na ile umefanyia kazi. Kama pesa ni ya wizi, ukipeleka kanisa unaenda kama vile Ruto ameenda, unashikwa na spirit of confusion. Na tena niseme ya kwamba hii serikali imeua watu wengi. Damu ya watu ambao waliuawa Kitengela na Kenya yote iko mikononi ya William Samoei Ruto. Aombe Mungu amsamehe damu yake, kama vile damu ya Abeli ilikuwa juu ya Kaini, hivyo ndivyo damu ya Wakenya iko juu ya Ruto. Na Mungu alisema Kaini awekwe alama, alama mbaya sana. Na hivyo tunaomba naye Mungu pia aweke Ruto alama mbaya na ampe siku nyingi ndio aone Kenya ikiongozwa vyema na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ya mwisho niseme ya kwamba kanisa umedhulumiwa. You cannot regulate God. Naomba kanisa yote ya Kenya na mabishop wote wakatae hiyo sheria kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi tengenezea Mungu sheria atumwambie Mungu atafanya kazi namna gani. Wale walikuwa Shakahola, siku tuliwaona wakiombea Mheshimiwa Samoei Ruto, kweli urongo? Kwa hivyo ile laana ya Shakahola bado iko kwa nani? Mheshimiwa Samoei Ruto. Maanake ilikuwa wapi intelligence? Polisi walikuwa wapi? Sasa wako kutuua watu ambao hatuna hatia, lakini walikuwa wapi watu wakiuawa Shakahola? Mbona hatukuona JCO huko? Mbona hatukuona Inspector General wa polisi Shakahola? Mbona hatukuona intelligence? Ukweli ni ya kwamba serikali ya Ruto ilijua ni nini ilikuwa inaendelea wapi Shakahola. Kwa hivyo kanisa, msikubali kutengenezewa sheria. Hata ile sadaka tumetoa hapa na tulikuwa tumetoa kodi irudi tena, pasta ukuja hapa mtu akiale waambie walete ile sadaka, lete 30%. Hiyo itawezekana? Zaka ya 10 kweli tunaweza toa tena kodi? Imesemekana pea Kaisari yake na Mungu ya nini yake. Nimalizia na kusema Biblia imesema utawajua kwa matendo yao. Kwa hivyo kama kanisa haiendeshi mambo kulingana na Mungu, tutaijua, na Biblia inakwambia usiende hapo. Hata siku ya mwisho watakuwa wameponya watu kwa jina ya Yesu, lakini wataambiwa hawa nini? Hawajulikani. Hamna haja kutengeneza sheria nyingine. Sheria ya Mungu iko, na hiyo sheria ikikuja bunge tutaikataa, tutaikataa, tutapiga kura iangamie na mwenzake na mwenye kutoa hiyo sheria ambaye ni William Samoei Ruto. Sasa ameshika Mungu na lazima naye Mungu amshike. Na Mungu anakushika kwa kuleta upinzani juu yako, unapeleka nyumbani na Mungu nani mwenyewe. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu atubariki. Tumefurahi sana kuja Kitengela, na hivyo hivyo nakubaliana na wale wengine, kufa dereva, kufa makanga. Asanteni.